Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya nne, namna ya kuweza kufunga kesi. Naam, nikuombe ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili uendelee kutusapoti na uendelee kupata mambo tofauti tofauti kupitia kwetu Samwevillah. Naam, leo nimekuletea namna ya kuweza kufunga kesi sehemu ya nne. Na ndugu, usichoke kufuatilia vipindi hivi, sababu binadamu huwa tunatofautiana katika nyota. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli hii kwako isikae vizuri, ikawa imekataa, ikafeli kabisa. Kwa hiyo wakati ambao itakuwa imefeli, basi tafuta kipengele kifuatacho. Na hizi zote ni njia mujarabu na ni njia ambazo zinafanya kazi, zimejaribiwa, hazina shida ya aina yeyote. Kwa hiyo unapofanya njia moja ukaona imefeli, inshallah basi tumia njia ifuatayo ili kuendelea kutatua tatizo hilo. Naam, leo njia ya nne ambayo tunakwenda nayo leo, inatakiwa utafute mchanga wa mbuga ama mchanga wa mfinyanzi, mchanga udongo wa mfinyanzi, udongo ambao unatumika kwa kutengenezea vyungu. Kwa hiyo unatafuta udongo ule, ukishaupata ule udongo unatafuta na jembe jipya, jembe ambalo halikuwahi kutumika katika kufanyia kilimo. Kwa hiyo ukishapata vitu hivyo, kwanza utaumba ule udongo katika mafungu makuu matatu. Kwa hiyo utaufinyanga ule udongo mithili ya mfano wa duara. Kwa hiyo utaumba duara la ukubwa mfano kama ni kikombe, kama ukubwa wa kikombe hivi mfano yani, ama kitenesi, vile vitenesi vya watoto. Kwa hiyo utaumba udongo ule. Ukishaumba udongo ule, utatafuta karatasi nyeupe insha Allah. Ukishatafuta karatasi nyeupe, utaandika shikiri hizo zinazoonekana hapo, hizo utaziandika mara 16 16 hizo, hiyo 16 na hiyo hapo 16. Kwa hiyo ni 16 mara mbili kama namna ambavyo unaweza kuziona. Na ukishaandika mara 16 utatafuta zafarani ama makapeni nyekundu, utaandika kwenye jembe pia. Shikiri hizo hizo utaziandika mara 16 16 katika jembe inshallah. Ukishamaliza tafuta jiko la mkaa, tia mkaa ujai. Ukishatia mkaa umejaa vizuri, karatasi zako hizi kunja kunja vizuri, zile karatasi tatu ambazo umefinyanga kwenye, ambazo umeshaziandika za shikiri hizo, utazichomeka kwenye udongo ambao umefinyanga. Kwa hiyo karatasi zile utaandika majina ya wahusika, utaandika shikiri hizi katika karatasi, lakini pia utaandika majina ya wahusika katika kesi hiyo, kama ni watu 10, ni watu watano, watu wawili, mtu mmoja ambaye anasimamia kesi hiyo. Basi ukishamaliza karatasi hiyo utaichomeka katika mfinyanzi huo ama katika udongo huo ambao umeufinyanga. Naam, baada ya kumaliza hapo utachoma. Ukishachoma udongo huo pamoja na jembe, basi insha Allah baada ya muda ukishaona moto umekolea kweli kweli, kama ni jembe limekuwa jekundu na ule udongo umekwisha, basi utachomoa moja moja, utakuwa unatumbukiza katika ndoo ya maji, unachoma kwa manuizi ya kufunga.